Kuna kitu kinaitwa kiapo. Kiapo. Watu wengi wamekuapia hautakaa upone. Watu wengi wamekuapia, na wewe kuna mahali umeapa. Umemwapia mtu hatajenga nyumba, umemwapia hata kaa olewe, umeapa hata kaa afanikiwe. Hivyo vitu vinatufunga sana. Mungu anataka kuondoa hivyo viapo leo. Umemwapia mwenzako hata kaa aweze kuimba maisha yake yote, hata kaa apendeze, hata kaa azae. Unajua hakuna uchawi kama mdomo. Vitu vimekuwa mawe ndani yako kwa sababu umeapia watu. Mtu amekuambia hata wewe hutakaa ujenge, na wewe uko ndani ya nyumba leo. Mtu amekuapia hutaolewa, na leo una watoto 8. Niambie, mtu huyo atakuwaje? Hali yake itakuwaje? Hali yake itakuwaje? Amekuapia hutakaa upone huu ugonjwa, alafu unakuja unachovya mara 3 katika mto Jordan, alafu unatoka. Unajua wakati watu walikukuta kitandani walisema hutakaa usimame. Haujajua tu, haujajua vitu wamesema wewe. Waliapa walisema yani huyo akiamka basi tena. Na wameapa watu ambao ni Wakristo. Ni malokole ya kanisa. Ni mapiga magoti wazuri. Wameapa. Kuna mtu akiongea hapa kwamba nimekwenda, nimefanikiwa, nimejenga duka, nimenunua gari. Unasikia wengine ufanya Kwa nini? Nini? Umeapa vingi, sasa vinayumba. Watu wamemwapia Yesu, wamemwapia mpaka Yusufu. Mpaka wakamwambia hivi, katika kweli, katika Yerusalemu, katika Israeli, katika nyumba ya mtu mtengeneza mbao atatokea mtu kama wewe? Ata huyu mzee huyu anaweza kuzaa mtu kama huyu? Wameapa mpaka wamemwambia. Na ndio maana walikuwa Yesu alivyoenda kwao hakufanya miujiza. Ni yale maapizo yaliwafanya hivi. Waliapa wakakata network. Ukiapa kitu alafu kikatokea, itakukata steam ya Mungu kabisa. Unamwambia mtu hutakaa uendeshe gari, hutakaa ununue, hutakaa uzae, alafu ule mtu anakuja na mapacha mangapi? Na anasema kabisa labda mimi sijazaliwa Tanzania, hawezi kuzaa. Labda mimi sio Mchaga wa Kibosho, hawezi kuzaa. Hata kama sio mchawi, wewe tayari ni mchawi. Labda mimi sio Masai. Huyo akitoboa, akitoboa. Kuna watu wamekuona ukiwa na madeni, wakaongea walioyaongea na wakajiapiza. Na hata watu wako wamejiapiza. Watu wako wa karibu, akitoboa mwaka huu, hii ni tarehe 1 leo. Hatapata kazi mahali. Akipata kazi ili lilevi hili likipata kazi, oh. Na wakasema, na wengine wanakwenda mbali kabisa, haki ya Mungu. Usiape kwa mbingu wala kwa ardhi. Vile vitu vimewasimamia watu, wamekosa mwelekeo na hawajui wanapigwa na nini. Na leo tunasema tunavuka. Waliosema okay, waliosema channel hoi ajenge kanisa lile lilevi lile livurugu, tupinge. Wakapingaga. Walivyopinga, walivyokata, wamejipeleka. Nisikutishe sana. Wako watu waliniambia pale Kisongo, hapa mbali, sio mbali hapa. Wewe tunakupa miezi 3 utarudi kwenye klabu sawa sawa. Wale walioniapia namna hiyo, yani wamekufa vifo ambavyo mpaka na naogopa, namwambia Mungu, kwa nini wamejiapiza wenyewe?
Yako maapizo umemwapizia hata mtoto wako. Yako maapizo umemwapizia hata mume wako, umemwapizia hata mke wako. Yanakukosti. Umeapa hataweza. Umeapa hataweza. Kuna vitu umemwambia hataweza na ameweza. Baada ya kuweza tayari unachanganyikiwa sasa. Umemwapia mtoto wako kabisa hata faulu mtihani. Alafu kwa uwezo wa Mungu amepasi. Mungu amesema mimi siangalii kwa macho unayoangalia wewe. Mimi macho yangu ni mengine. Leo hii watu wakimrudia Mungu, Mungu anabadilisha maisha pasipo watu. Halo, halo, ngoja nikwambie kitu. Kama mtanielewa. Adui yako hatapigiwa simu. Watabaki wanashangaa. Adui yako hatapewa maelezo. Atabaki akisema nyumba si yake, gari si lake. Maana ameapa. Hutavaa nguo nzuri. Hutavaa nguo nzuri. Na leo umevaa, inakuwaje? Yule aliyekuapiza, aliyeapa amejifungia. Na hata nyinyi mmejifungia. Ni kweli sio kweli? Hii umeapa. Huyu mtoto hatatembea. Alafu kesho unamkuta anacheza mpira, ndio Messi. Na wewe kwa aibu unasema, yaani kweli kama sio Mungu, kama sio Mungu. Na wewe umeapa viapo vingi. Msiwe mnajiapisha. Alikwambia usijiapishe, maana mimi Mungu sichunguziki. Njia zangu hazichunguziki. Uwezo wa Mungu hauchunguziki. Namna Mungu anavyofanya kazi si vile wanadamu wanavyofikiria. Watu wanaweza kuona sifuri. Watu wanaweza kuona hautapona ugonjwa. Wameapa, wameapa mpaka kwenye vikundi vyao vya SACCOS kwamba hutakaa uinuke. Baada ya wiki moja wanaona yule mtu yuko mchini. Sikiliza, kuna mtu amechukua deni na yuko humu ndani, ameshindwa kurejesha. Yuko humu ndani. Njia ambayo aliitegemea haipo, imefutika, na ananiangalia nisemeje? Nasema itarudi kwa njia ya tofauti. Mawazo yako sio mawazo ya Mungu. Unajua, ngoja nikwambie, wanadamu wanaweza kupiga mstari mwekundu kwamba maisha yako yameisha, lakini Mungu hajapiga mstari. Wacha niongee na wewe kidogo. Kuna watu wanaweza kwenda kununua mpaka jeneza wakasema umeshakufa. Halo, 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 halo. Kuna watu wameanza kuongea wakati uliumwa, wakaanza kusema tutachinja nini, tutakula nini, wakati mtu huyu amekufa. Lakini kumbe mawazo yao, wakashangaa. Unajua kuna watu walikuja kukuangalia wakati unaumwa, wakarudi wakati umepona, waliangalia vitu viwili tofauti na wakachanganyikiwa. Hii ni kwa sababu mawazo yao sio mawazo ya Mungu. Hey, kuna mtu anakuangalia wakati huna hela. Kuna mtu anakuangalia wakati unapita kwenye madeni. Kuna mtu anakuangalia wakati unapita kwenye wakati mgumu. Lakini Bwana yeye anajua saa ambayo atabadilisha maisha yako yakawa mazuri.